Nipongeze sana wilaya ya Mbarali kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, kwamba 90% wana uwezo kwenda form 1, 9.1% ndio mnafukuzana mpaka tarehe 15. Pongezi za pili ni kwa wananchi, mmefanya kazi kubwa sana. Hivi hapa tu hosteli nzuri kubwa ya kisasa ya kuweka wanafunzi 90, 96. Hongereni sana, nzuri. Vyoo nimeona matundu 8 safi. Yaani nikaanza kuambiwa na vile vya zamani utafikiri vile inatakiwa vibomolewe kabisa. Yaani hivi ni vipya safi. Madarasa matatu, nguvu ya wananchi milioni 17. Hongereni sana. Kwa hili mimi nimefarijika kwa sababu nilimwahidi Waziri Jafo kwamba mkoa wangu utahakikisha wanafunzi wote ikifika tarehe 15 wanakwenda shule. Halmashauri nyingi zimeshakamilisha, nyingi zote karibia, ila huku ndiyo mlikuwa na mzigo mkubwa. Lakini kwa Madibira ndio ilikuwa madarasa 6. Nikasema basi kuliko huko ambako kuna mengi ndio niende. Lakini kwa leo narudi natembea kifua mbele, nimefanya kazi nzuri. Na katika hili wazazi, wananchi, niseme mna diwani wa chama cha upinzani, lakini yeye mwenyewe amesema katika hili tukifanya maendeleo tusiangaliane vyama vyetu, maendeleo tusiweke itikadi, tushirikiane. Na tukiendelea kuangalia itikadi tutakuja kuhukumiwa, kwa sababu tunakwamisha watoto wetu. Mimi nimependa kauli hiyo. Na sisi wazazi, hakuna urithi mzuri unaoweza kumwachia mwanao kama elimu. Mwanao ukimwachia shamba la mpunga, kuna siku atauza, anakodisha, anajirusha, mambo ni moto, anafanya starehe huko. Lakini ukimwachia nyumba, kuna siku atauza tu. Hivi ukimpa elimu, kuna siku ataenda mnadani kuuza kichwa chake? Haiwezekani. Ndio urithi usioondosheka. Kwa hiyo tuchukue nafasi zetu wazazi na wananchi. Na kuna wananchi wanachanga hawana mtoto hapo, nimeambiwa. Sasa wapo watu baada ya tamko la rais, baada ya tamko tu la rais, hasa wale wasiopenda kuchangia maendeleo ndio wamekuwa vinara wa kufafanua agizo la rais. Unajua hata shuleni kama kulikuwa na ratiba ya mwalimu kuja kufundisha, au bahati mbaya ikaja tangazo kwamba mwalimu huyu hayupo, anayetangaza ni yule asiyependa shule ndio anapita, leo mwalimu hayupo. Wanafunzi wale ambao walikuwa wamejipanga kusoma wanaanza kusikitika, wanakaa na madaftari. Lakini wale vielele ambao walikuwa wamechoka wanasema mwalimu leo hayupo. Mmenielewa wanafunzi? Haitokei, mnawajua. Kwa hiyo na wananchi baada ya agizo la rais wamekuwa wao ndio wanaotoa ufafanuzi, hawaelewi chochote, wanamwambia kuanzia leo hakuna michango.
Ni sisi wananchi, wazazi. Na rais alimaanisha hivi, tulifika wakati wa baadhi ya walimu wanarudisha watoto kwamba baba yako hajatoa mchango, rudi. Tumesema katika swala ule waraka wa elimu yanatajwa majukumu za kamati za shule, majukumu ya wazazi, hayatajwi majukumu ya mwanafunzi. Kwamba mwanafunzi wewe sasa usipo babako asipotoa uingii darasani. Mimi nimefurahi kwamba pamoja na tamko, lakini mlimuelewa waziri wa elimu alivyotoa ufafanuzi. Nyie hapa mnachapa kazi. Ndugu zangu, serikali haiwezi kufanya kila kitu. Hivi leo hapa pakipungua bati 5, kwa hiyo mumwandikie barua mkurugenzi, mkurugenzi aseme mabati ndani yamepungua, apeleke TAMISEMI au kwa mkuu wa mkoa, ambaye mkuu wa mkoa hana fungu la hela. Rais alisema vizuri kwamba kama ni michango utawekwa utaratibu. Utaratibu unawekwa na nani? Kuna kamati ya shule, kuna bodi ya shule, yupo mkurugenzi, yupo mkuu wa wilaya, yupo mkuu wa mkoa. Waweke utaratibu, lakini watoto wanafunzi wasisumbuliwe, wapate haki yao. Nimefuta ada, waende shule. Hilo tutatekeleza. Kwa hiyo nyinyi wananchi ni wadau wakubwa sana, hatuwezi kuwaacha. Tuna changamoto nyingi hivi kila tukisema sasa. Kwa hiyo hapa mmelilia maji, tunataka atoke kwa uhakika. Koki ikiharibika, mkurugenzi, si ndio maana yake? Koki ikiharibika ya shilingi 6,000, no michango, mkurugenzi. Bomba ikiziba ambayo tumempata mtu hapa hapa kuzibua 10,000, mkurugenzi. Wananchi bado ni wadau. Hatutaki ile asubuhi mwalimu anaamka anasema kuanzia leo kuna mkutano ulikaa kijiji fulani, kijiji fulani, kijiji. Sasa wewe hebu inuke, wewe babako hajatoa, wewe hajatoa, wewe hajatoa, ondoka. Hilo hatutaki. Mtoto asiguswe kwa jambo lo. Nyie shughulikeni na wazazi, wekeni utaratibu mzuri wenyewe. Na mimi pale mara nyingi naidhinisha, nikishaidhinisha siidhinishi muhtasari ambao wazazi hawajatia sahihi. Wananchi wote wanaitishwa, wanasema tumekubali, wanaandika pale, kila mmoja atatoa shilingi 5,000, wanaandika, wanaandika. Nikishaona ile mamlaka nimepewa, nasema huu mchango ni